Praise Jesus again.
Amen.
My names are Evangelist Justus Gospel.
Majina yangu ni Celine.
Praise Jesus.
Amen.
I want to teach about
Ninataka nifundishe kuhusu
understanding the procedure is a victory.
kuelewa mwelekeo ni ushindi.
Mwelekeo. Praise Jesus.
Amen.
Understanding procedure is a victory.
Kuelewa mwelekeo ni ushindi.
Praise Jesus.
Amen.
We are reading in the book of Matthew,
Tunasoma kitabu cha Mathayo
chapter 6, verse 33.
mlango ni wa 6 mstari ni wa 33.
The Bible says, seek first
Biblia inasema utafute kwanza
the kingdom of God
ufalme wa Mungu
and its righteousness,
na utakatifu wake,
and all these things will be added unto you.
hizi vyote utaongezewa wewe.
There is a procedure there.
Kuna mwelekeo mahali pale.
Before you get the things,
Kabla upate vitu, kuna mwelekeo.
there is a procedure. First procedure, seeking God.
Mwelekeo wa kwanza ya kwamba umtafute Mungu.
After seeking God,
Baada ya kumtafuta Mungu, sasa utafute utakatifu wake.
seek his righteousness. Then all those things
Kisha hizi zote
will be added unto you.
utaongezewa wewe.
If you understand the procedure
Unapoelewa mwelekeo
of everything in life,
ya kila kitu katika maisha,
you will have to have a victory.
utakuwa na ushindi.
Today, the challenge we are facing,
Siku ya leo, changamoto tunayopitia,
many people, they don't understand the procedures.
watu wengi hawaelewi mwelekeo.
Second, also, some of the people, they understand the procedure,
Kitu cha pili, watu wengine wanaelewa mwelekeo,
but they go against the procedure.
lakini wanaenda kinyume na mwelekeo.
Praise Jesus.
Amen.
But if you understand the procedure,
Lakini ukielewa mwelekeo utakuwa mshindi.
you will have a victory. In everything you are doing,
Kwa kila kitu unachofanya kuna mwelekeo.
there is a direction. If you fail on a direction,
Ukianguka katika mwelekeo,
you will not get what you are looking for.
hautapata kile unachotafuta.
For you to go to America,
Ndipo uende Amerikani, kuna mwelekeo.
there is a procedure. They need a visa.
Unahitaji visa,
You will need to pay a flight
ni lazima utalipia ndege
for you to get into America.
ndiposa ufike Marekani.
There is a procedure you're supposed to follow.
Kuna zile njia utafuata, kila mtu anajua hizo njia.
Everyone knows those procedures. The same thing,
Hivyo ndivyo hata katika ufalme.
even in the kingdom. If you have a child, you want to take the child to school,
Ukiwa na mtoto, unataka kumpeleka mtoto shuleni, hauwezi ukaamka
you cannot wake up and go to school direct, take the child to the classroom with another different uniform,
na uende tu shuleni na uchukue mtoto darasani na ile uniform ingine tofauti na ya shule,
and the child start learning.
to aanze tu kusoma.
Even if you are an army,
Hata kama wewe ni mwanajeshi,
even if you are son of the president,
hata kama wewe ni mtoto wa rais,
even if your father is the owner of that school,
hata kama baba yako ni mwenye shule, haiwezekani.
it is impossible. And everyone knows it.
Kila mtu anajua hivyo.
If you want to succeed in life,
Ukitaka unawiri katika maisha,
understand the procedure.
elewa mwelekeo.
Many people today, we are failing
Watu wengi leo sisi tunaanguka
because we are not ready for the procedures.
kwa sababu hatuko tayari na zile mwelekeo.
The procedure of getting all things,
Ile mwelekeo wa kupata vitu vyote,
you must first seek God.
ni lazima umtafute Mungu kwanza.
It is very clear.
Hiyo ni rahisi, ni wazi sana.
If you don't seek God,
Usipomtafuta Mungu hautapata vitu vyote.
you will not get all things. And if you seek God,
Na ukimtafuta Mungu
you deny his righteousness,
na ukatae utakatifu wake,
you will not get those things.
hautapokea zile vitu.
For you to get those things,
Ndiposa upokee zile vitu.
first the procedure, seeking God.
Ile njia ya kwanza, tafuta Mungu.
What do we mean by seeking God?
Tunamaanisha nini kwa kumtafuta Mungu?
It is acknowledging God
Hiyo ni kumtambua Mungu kwa kila kitu unachofanya.
in everything you are doing. Saying, without God, I am nothing.
Unasema ya kwamba Bila Mungu mimi si kitu.
Saying,
Unasema
it is not my education.
sio kwa sababu ya elimu yangu,
It is not the money I have in my account.
sio kwa sababu ya fedha zangu,
It is not because I am connected to the rulers of the world.
sio kwa sababu ninajuana na viongozi wa dunia hii,
It is not because I am famous.
sio kwa sababu ninajulikana,
It is not because I am people who is respected.
sio kwa sababu ninaheshimika.
No.
Hapana.
You say, I am nothing without God.
Unasema mimi si kitu bila Mungu.
Even if you have education, you cannot acknowledge it.
Hata kama uko na masomo hauwezi ukaitambulisha.
Even if you are an army,
Hata kama ni mwanajeshi, hauwezi ukaitambulisha.
you cannot acknowledge it. Even if you are a king, you cannot acknowledge it.
Hata kama wewe ni mfalme, hauwezi ukaitambulisha.
First, acknowledge God, making him to be number one
Kitu cha kwanza ukamtambue Mungu, unamfanya kukuwa jambo la kwanza
and everything in your life.
na kila kitu katika maisha yako.
Even though you are famous,
Hata kama wewe unajulikana, hata kama wewe ni tajiri, hata kama wewe ni msomi,
even though you are rich, even though you are educated, even though you are the president, even though you are a very powerful person on earth,
hata kama wewe ni rais, hata kama wewe unaheshimika sana duniani, ni lazima ukamtambulishe Mungu.
but you must acknowledge God. That one is seeking him now.
Hiyo ni kumtafuta.
Saying, it is not my effort.
Unasema ya kwamba sio kwa nguvu zangu, sio kwa nguvu zangu,
It is not my power. It is not the connection of the world.
sio kwa sababu niko na watu wa dunia hii, ni kwa sababu ya Mungu mwenyewe ambaye amenifanya mimi kukuwa jinsi nilivyo.
It is God himself who has made me to be the way I am. If you succeed in seeking God
Ukiwa umenawiri kwa kumpata Yesu katika ndoa yako, katika biashara yako, katika masomo yako, katika familia yako, hata kwa wito wako, hata mahali unapokaa, hata kwa biashara, kwa kila kitu, ukimtambulisha Mungu kukuwa kila kitu,
in your marriage, in your business, in your education, in your family, in your calling, in the place you are living, in your business, in everything, if you will acknowledge God to be everything, now you have succeeded the first procedure.
umenawiri katika njia ya kwanza.
Now, the second procedure, seek God and his righteousness.
Ile jambo la pili, kumtafuta Mungu na utakatifu wake.
Now, righteousness here,
Sasa utakatifu mahali hapa inamaanisha
it means you must believe
ni lazima uamini na utii kila kitu anachokuambia.
and obey everything he is telling you. That one is righteousness.
Hiyo ni utakatifu, kuamini na kutii kila kitu anachokuambia.
Believing and obeying everything he is telling you. Everything might not be good to your wife.
Kila kitu haiwezi kuwa nzuri kwa mke wako.
Everything might not be good to the government.
Kila kitu haiwezi kuwa nzuri kwa serikali.
Everything might not be good to your family.
Kila kitu haiwezi kuwa nzuri kwa familia yako.
Everything might not be good to your friends.
Kila kitu haiwezi kuwa nzuri kwa rafiki yako.
Everything might not be good even to your boss.
Kila kitu haiwezi kuwa nzuri hata kwa aliyekuajiri.
But righteousness,
Lakini utakatifu inamaanisha akikwambia
it means if he tells you, surrender that job,
ya kwamba wachane na hiyo kazi, ni lazima uachane nayo.
you must surrender. He met Matthew
Alikutana na Mathayo na watu wengine wakati wanavua samaki, wako
and other people when they were fishing. They are in the lake, Ziwa, and they are fishing.
kwenye ziwa na wanavua samaki na wanafanya kazi, wako serious mahali pale.
They are working. They are serious. When he met them, he told them, first thing, stop fishing the fish.
Wakati alikutana na wao, aliwaambia kitu cha kwanza, wachana na kuvua samaki.
And they said, we must stop it.
Na wakasema ni lazima tuachane nayo.
They did not tell Jesus, how will our family eat?
Kumwambia Yesu, sasa familia zetu zitakulaje?
What are we going to return home with?
Ni nini ambacho tutarudisha nyumbani?
Our wives and our children, they are expecting this fish.
Wake wetu na watoto wetu wanatarajia samaki hizi.
They did not say like that.
Hawakusema hivyo.
They say, if you say we stop fishing a fish, and fishermen,
Walisema, ukisema tuachane na kuvua samaki, na tuanze kuvua watu.
They stopped immediately.
Waliachana nayo wakati ule.
He met Levi, who was a tax collector,
Alikutana na Levi ambaye alikuwa ni mtoza ushuru, akiwa ameketi kwenye ofisi lake, akifanya kazi kama mtoza ushuru.
sitting in his office seat, working as a tax collector. He told Levi, from now, stop tax collecting.
Akamwambia Levi, kuanzia sasa achana na kutoza ushuru, kuja unifuate na kuwa mwanafunzi wangu.
Come and follow me and be my disciple. Levi did not say, I have to return and consult my father.
Levi hakusema lazima nirudi nikamwambie baba yangu.
Levi did not say, let me return and consult my wife.
Levi hakusema wacha nirudi nikamweleze mke wangu.
Levi did not say, let me go and consult my boss first.
Levi hakusema wacha niende nikamwongeleshe tajiri wangu.
Levi did not say, I need to consult the government first.
Levi hakusema lazima niulize serikali kwanza.
But he said, if you have said, I stopped tax collecting
Lakini alisema kama umesema niachane na kutoza ushuru na nikufuate,
and follow you, immediately he left tax collecting.
hiyo wakati huo aliachana na kutoza ushuru.
That one means he obeyed.
Hiyo inamaanisha ati aliamini baada ya kumtafuta Mungu.
He believed. After seeking God, second procedure, you have found God.
Jambo la pili, umempata Mungu, umemtambua.
You have acknowledged him. Now the second procedure, are you going to follow everything he tells you?
Sasa jambo la pili, unaenda kufuata vitu vyote ambavyo amesema.
It is a very technical.
Hiyo ni ngumu sana, hata kwa sisi watumishi.
Even to us servants, in the Bible, even Moses, he was told, surrender everything and follow me.
Katika Biblia, hata Musa aliambiwa achana na kila kitu nifuate
And obey me fully.
na unitii.
But in certain areas,
Lakini katika njia zingine Musa alilalamika,
Moses complained. Even he wanted to surrender his calling
hata alitaka kuachana na wito wake kwa sababu vitu zilikuwa ngumu.
because things were tough. He was not obedient to every word.
Hakukuwa anatii kila neno.
Obeying every word, it's a very difficult.
Kutii neno yote ni ngumu sana, hata kwangu mimi ambaye ninahubiri,
Even to me who is the preaching. Even that apostle you are seeing.
hata kwa yule mitume unayemwona,
Even that bishop with the mega church.
hata yule askofu mwenye kanisa kubwa, kutii kila kitu.
Obeying everything. Even some of the apostles
Hata wengine mitume wengine katika Biblia
in the Bible, they failed to obey everything.
walikosa kwa kutii kila kitu.
Even some of the kings,
Hata wafalme wengine baada ya kupatiwa mwelekeo
after being given a direction, they failed to believe and obey everything they were told.
walikosa kutii kila kitu walichoambiwa.
The second procedure, seeking his righteousness,
Jambo la pili, kumtafuta utakatifu wake.
it is not very simple as you think.
Hiyo si rahisi unavyofikiria.
You need to deny yourself
Ni lazima ukajikatae, kwa sababu kuna zile vitu Mungu atakuambia.
because there are those things God will tell you. If you tell your wife, you can lose marriage.
Ukimweleza mke wako hata utapoteza ndoa.
For example, Abraham has been seeking a child
Kwa mfano, Abrahamu amekuwa akimtafuta mtoto
25 good years
miaka 25 baada ya Mungu kumwahidi,
after God promised him. After he has received a child,
baada ya kumpokea mtoto, Mungu anamwambia
God is telling him, go and offer that child.
nenda ukamtoe sadaka mtoto wako.
He did not consult Sarah
Hakuenda kumweleza Sara
because it was a very technical exam.
kwa sababu ilikuwa ni mtihani mgumu.
There are those things in life,
Kuna zile vitu katika maisha
even you cannot consult the bishop.
hata hauwezi ukamuuliza askofu,
You cannot consult even the pope.
huwezi ukauliza hata yule popu wa kanisani.
There are those things in life,
Kuna zile vitu katika maisha wakati ambapo umeamrishwa,
when you are commanded, even you cannot come and consult me as an evangelist.
hata huwezi ukakuja ukamuuliza kama mwinjilisti.
As long as you have been commanded.
Bora tu umeamrishwa.
Don't wake up with your mind and say, I have been commanded.
Usiamke na akili zako na useme ya kwamba nimeamrishwa.
Abraham was commanded to offer his only son.
Abrahamu aliamrishwa akamtoa mtoto wa kipekee sadaka, akasema
He said, this one my wife cannot understand.
hii hata mke wangu hawezi elewa.
He created a story
Akatengeneza hadithi kwa mke wake, akimwambia mke wake
to the wife, telling the wife, we are going to offer to the Lord.
tunaenda kutoa sadaka kwa Mungu.
A certain mountain.
Katika mlima mwingine, lakini hakumwambia Sara
But he did not tell God, I am going to offer Isaac.
ya kwamba anaenda kumtoa Isaac sadaka.
Why?
Kwa nini?
He knew that exam, it was difficult to Sarah.
Alijua ya kwamba hiyo mtihani ilikuwa ngumu kwa Sara.
The procedure of righteousness.
Mwelekeo wa utakatifu.
Praise God.
Amen.
Even many, many prophets
Hata manabii wengi
during the old times. During the old times.
hata manabii wengi katika nyakati za kitambo,
Nyakati za kitambo. Some of these prophets,
wengi wa hawa manabii walipatiwa mwelekeo, lakini walipokuwa wanaenda
they were given instruction. But when they go, they change the instructions.
wakabadilisha hiyo mwelekeo ambao walipewa.
Some of these prophets,
Wengine wa hawa manabii wakati walipatiwa uamsho
when they were given instruction, they add their mind on the instruction.
wakaongezea mawazo yao katika yale maamrisho.
Some of them, they subtract God's instruction
Wengine hata wakatoa zile mwelekeo wa Mungu
and they put what pleases them.
na wakaweka zile vitu ambazo zinawafurahisha.
And all these prophets,
Na hawa manabii wote hawangeendelea.
they could not succeed. Even if you are a servant of God,
Hata wewe ni mtumishi wa Mungu,
He will give you a direction.
atakupatia mwelekeo.
If you don't follow the direction,
Usipofuata mwelekeo, ninakuambia rafiki yangu, hata kama dunia nzima wale ambao wanahubiri watakuweka mikono,
my friend, I'm telling you, even if the whole world preaches, they will hands on you. They will prophesy for you.
watakutolea unabii, watakuombea,
They pray for you. But you are not following the instruction you are given.
lakini haufuati ile vitu ambavyo Mungu anakuambia.
I want to guarantee you, even if you come to me as an evangelist
Ninataka nikuhakikishie, hata ukikuja kwa mwinjilisti kwamba akuombee
and I pray for you, but you are not under the instruction of God,
na hauko chini ya sheria za Mungu,
I will pray the evangelist,
nitaomba kama mwinjilisti,
but God will not answer that prayer.
lakini Mungu hatajibu maombi hayo.
That's why God was saying, even if there's a people,
Hapo ndipo Mungu alisema hata kama hao watu
they say Daniel to pray for them,
walichukua Danieli kuwaombea,
and they say even Moses to pray for them,
wakasema hata Musa awaombee,
even if Abraham will pray for them,
hata kama Abrahamu atawaombea,
even if Ezekiel will pray for them,
hata kama Ezekieli atawaombea, lakini kwa sababu
but because they have rejected my instruction,
wamekataa sheria za Mungu,
I will not answer the prayer of my prophets.
jibu maombi ya manabii.
That's why some of us here,
Hiyo ndio maana wengine wetu hapa tumeenda mahali pengine kuombewa,
we have gone somewhere to be prayed for. And even truly the people that have prayed for you,
hata wale ambao wametuombea,
but you have not succeeded.
lakini hatujaendelea.
And those people, they were true preachers.
Na hao watu walikuwa wahubiri wa ukweli.
The challenge was,
Ile changamoto ilikuwa
you who did not follow the instruction,
wewe ambaye haukufuata sheria za Mungu,
you are the one who made everything to fail.
wewe ndio ulifanya kila kitu kikakuwa kibaya.
When you come to me to pray for you,
Wakati ambapo alikuja kwangu nikuombee,
but you are not following the instruction of God,
lakini haufuati sheria za Mungu, nitaomba
I will pray and God will not answer that prayer.
Mungu atajibu maombi haya.
It does not mean I am not a servant of God.
Haimaanishi mimi si mtumishi wa Mungu, haimaanishi mimi si mhubiri wa ukweli.
It does not mean I am not a true preacher. The challenge is you.
Changamoto ni wewe,
Because you have gone against the instruction.
kwa sababu umeenda kinyume na sheria.
Even if all the prophets, all the evangelists, all the bishops and the pastors,
Hata kama manabii wote, hawa wainjilisti wote, maaskofu wote na wachungaji wote wakuombee,
they pray for you, my friend, you will not succeed.
wewe rafiki yangu hautaendelea,
Because you have failed to follow the procedure.
kwa sababu umeanguka kufuata sheria.
Following a procedure has made many marriages to fail.
Kufuata sheria imefanya nyingi kuanguka.
Following the procedure has made many people to lose a business.
Kufuata sheria imefanya watu wengi kupoteza biashara.
Following the procedure has made many people to fail in their life.
Kufuata sheria imefanya watu wengi kuanguka katika maisha yao.
Before you do anything,
Kabla ufanye jambo lolote, kuna ile sheria unafofuata.
there is a procedure. God told Moses, you are leaving this Egypt.
Mungu akamwambia Musa, unatoka hapa Misri,
Then you are going to a promised land.
kisha unaenda katika mji wa ahadi.
He gave him the procedure.
Alimpatia mwelekeo na akamwambia Musa
And he told Moses, give this procedure to all the people.
ya kwamba ukazingatie mwelekeo Huu kwa watu wote, na watu wakapata ile mwelekeo, lakini njiani wakakataa zile mwelekeo.
And people had the procedure. But on the way, they refused the procedure. On the way, they complained.
Katika njia wakaanza kulalamika, njiani wakaanza kumtukana Musa, njiani
On the way, they abused Moses. On the way, they went against what they were told.
wakaenda kinyume na kile ambacho waliambiwa,
And things become mess on their life.
na vitu vikaharibika katika maisha yao.
If you understand the procedure, even at your place of work,
Unapoelewa mwelekeo, hata mahali pako pa kazi wewe utaendelea.
you will succeed. If you understand the procedure in your marriage, in your education, where you are living, in your business, you will have to succeed.
Unapoelewa mwelekeo katika ndoa yako, katika masomo yako, mahali ambapo unaishi, hata kwa biashara yako, wewe utanawiri.
But if you fail on understanding procedures,
Lakini ukianguka kutokuelewa ile mwelekeo,
don't expect the victory.
usitarajie ushindi.
Now I want to sum the message.
Sasa ninataka kumalizia ujumbe.
Seek the kingdom, and that is acknowledging God
Tafuta ufalme. Hiyo ni kumtambulisha Mungu na utakatifu wake.
and his righteousness. That is believing and obeying everything.
Hiyo ni kuamini na kutii kila kitu.
He tells you, and then all those things
Anakuambia kisha hivi vitu vyote
will be added unto you. All the things that will be added unto you.
watakuongezea wewe. Zile vitu zote ambazo utaongezewa. Hawa ni watoto wako, huyu ni mke wako, hizi ni mavazi yako, hii ni nyumba yako, hawa ni marafiki wako, hawa ni wazazi wako, hii ni biashara yako.
This is your wife. These are your clothes. This is your house. These are your friends. And these are your parents. This is business. All those things will be added
Hizo vitu vyote wewe utaongezewa baada ya kutafuta
after seeking and his righteousness.
Mungu na utakatifu wake.
And all those things, understand this one.
Na hivi vitu vyote, elewa hii, hivi vitu vyote,
All those things, the things he planned for you.
zile vitu ambavyo alikupangia,
Not all the things you are thinking.
sio kila kitu ambacho unafikiri.
All those things, it means the things he planned for you only.
Hivi vitu vyote inamaanisha vitu ambavyo alikupangia peke yake.
If he did not plan for you,
Kama hakukupangia, hata kama utaomba, hata kama utafunga,
even if you pray, even if you fast, even if you do all the charity in this world,
hata kama utafanya ile uzuri wote duniani nzima,
even if you come and say, I'm going to be sleeping in the church,
hata ukikuja useme utakuwa unalala kanisani,
even if you will go to caves of prayers,
hata kama utaenda katika zile milima za maombi,
even if you will go to the greatest prophets in the world,
hata kama utaenda kwa nabii mkuu duniani,
even if you come to the greatest pastors in the world
hata kama utakutana na wachungaji wakuu duniani kukuombea wewe,
to pray for you, that what was not planned in your life,
na kwamba kile ambacho Mungu hakupanga maishani mwako haiwezi ikatendeka.
it cannot happen. That's why you must understand.
Hiyo ndio maana unapaswa kuelewa, wakati anasema vitu vyote, hakuambii vitu ambavyo unafikiria, anakuambia
When he says all things, he's not telling you the things you think. He is telling you the things he planned in your life.
vitu ambavyo amepanga kwenye maisha yako.
If he did not plan, live with them.
Kama hakupanga, achana nazo.
That one, it will make you to succeed.
Hiyo itakufanya unawiri.
That's why in my life,
Hiyo ndio maana kwa maisha yako.
I am not in a competition.
Mimi siko katika mashindano,
I am walking under the plan of God.
ninatembea katika mipango ya Mungu.
If God did not plan anything in my life,
Kama Mungu hakupanga chochote katika maisha yangu, kwa mfano,
for example, if God did not plan that I become a bishop,
kama Mungu hakupanga ya kwamba nikuwe askofu, siwezi kuwa askofu.
I cannot become a bishop. If I become a bishop with my own understanding, I will fail.
Nikiwa askofu kwa mawazo yangu, mimi nitaanguka.
God planned me as an evangelist, and I am satisfied to be an evangelist.
Mungu alipanga mimi kama mwinjilisti, na mimi nimeridhika kukuwa mwinjilisti,
And I am happy to serve as an evangelist.
na nimefurahi kukuwa mwinjilisti.
I don't want to say I want to become a prophet.
Sitaki kusema nataka nikuwe nabii.
I don't want to say I want to become an apostle.
Sitaki kusema nataka nikuwe mitume.
I don't want to say I want to become a bishop.
Sitaki kusema nataka nikuwe askofu.
I am satisfied with the plans of God.
Mimi nimetosheka na mipango ya Mungu, kwa sababu kabla aniumbe
Because before he created me, he knew I am an evangelist.
jua mimi ni mwinjilisti.
Even if I see a prophet prophesy
Hata ninapo ya kwamba nabii anatoa nabii na vitu vinatendeka,
and the things are happening, I cannot abandon my calling as evangelist
siwezi nikaachana na wito wangu kama mwinjilisti na niseme nataka kuwa nabii.
and say I want to become a prophet. Even if I see people respecting a bishop,
Hata ninapotazama nione watu wanaheshimu askofu,
And the apostles.
Mitume.
I cannot surrender my position and I say, let me become a bishop.
Siwezi nikaachana na kazi yangu na niseme acha nikuwe askofu, kwa sababu katika hii nafasi ninaona watu wataniheshimu.
Because in this position, I see people that will value me. I am satisfied with the position God has placed me.
Mimi nimetosheka na mahali ambapo Mungu ameniweka.
That is what it means.
Hiyo ndio inamaanisha.
And all things he planned for you,
Na vitu vyote alivyokupangia utavipata.
you will get them. Not the things I planned for you.
Sio vitu ambavyo nimekupangia,
Not the things your father is planning for you.
sio vitu ambavyo baba yako amekupangia, sio vitu ambavyo serikali imekupangia, vitu ambavyo amekupangia.
Not the things the government is planning for you. The things he planned for you. And may God bless you for that one.
Na Mungu awabariki kwa neno hilo.